Talk of the town kwa sasa kwenye Bongo Flava ni kuhusiana na Bongo Flava kutajwa kwenye moja kati ya kipengele kwenye tuzo za Grammy Awards au vipi? Bongo Flava bwana imetajwa kwenye moja kati ya kipengele ambacho kimeongezwa ni kipengele cha Best Africa Performance. Kuna aina tofauti tofauti za muziki ambao unachezwa Afrika zimetajwa pale, na moja kati ya muziki hiyo ikiwa ni Bongo Flava, na aina za muziki ambao umetokea hapo, traditional music ambayo inafanywa Afrika, mfano wameitaja Afrobeat, wameitaja Afrofusion, Afropop, Amapiano, wameitaja pia genge, kizomba, chimurenga, highlife, fuji, kwasa, ndombolo, mapouka, Ghanaian drill, Afro house, wameitaja pia South Africa hip hop and Ethio jazz genre. Hizo ni genres ama aina za music ambazo zimetajwa kwenye hii Best Africa Music Performance ambazo zinatarajiwa kuhusishwa kwenye Grammy Awards. So ni kitu kizuri pia, kwanza kwa sababu Grammy Awards ni tuzo kubwa sana duniani na wamerecognize kwamba sio vile ambavyo ilivyokuwa ni wamechange narrative ama hii dhana kwamba mziki ambao unafanyika Afrika ni Afrobeat pekee. Kwa hiyo wamerecognize ni kwamba kuna aina tofauti tofauti za muziki ikiwemo muziki wa Bongo Flava. Watu siku ya jana wakawa wamekutana kupitia Twitter, wakawa wanajadili kuona ni namna gani ambavyo sasa ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuhakikisha kwamba Bongo Flava inatokea kwenye nomination, lakini pia inaibuka kidedea. Kwa hiyo kulikuwa kuna wadau wa entertainment wamekutana Tanzania, wakiwemo Clouds Media Group walikuwepo pale, walikuwepo pia Simulizi na Sauti, walikuwepo wadau tofauti tofauti, walikuwepo wasanii mbalimbali, alikuwepo pia MGK. Huyu ni moja kati ya watu ambao wanaipigania sana Bongo Flava, lakini kwa sasa harakati zake anazifanyia Marekani, na yeye ni moja kati ya watu ambao walienda pia hadi kwenye headquarters za Grammy Awards kuonesha ama kujaribu kuona ni kwa namna gani muziki wa Bongo Flava unaweza ukahusishwa mule ndani. Sasa moja kati ya kitu ambacho walipendekeza ni kwamba lazima tuwe na original yetu. So wakazungumza kwamba ni wakati sasa wa Tanzania kuanza kutengeneza ule muziki wa Bongo Flava original. Kama tunachagua Bongo Flava, basi tutengeneze ile Bongo Flava original ambayo ilikuwa inafanyika back in the days miaka ya 2001, 2002, 2003, kwenye ile era ya 2000 mpaka 2009 9 hivi na 10, au sio bana? So watu wafanye Bongo Flava ile Bongo Flava ambayo wengi tulikuwa tunaifurahia. Wasifanye Bongo Flava ambayo ina muziki mwingine. Mfano sasa hivi kumekuwa kuna hii trending ya mapiano, tumeona medias, ma DJs, wasanii wenyewe wa Bongo Flava wamekuwa wakipita na huo upepo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wamekizungumza kama kitu cha awali, kwa sababu wale jamaa wanaangalia sana kwenye technique, na ili kugundua muziki fulani wa sehemu fulani inatakiwa uwe muziki wa kipekee. Sasa kama wasanii wa Tanzania wataendelea kufanya mapiano, wataenda kufanya Afrobeat sound, itakuwa ni ngumu sana kupewa kwa msanii wa Tanzania, kwa sababu kuna watu ambao wenyewe wanafanya hiyo muziki yao na wanaifanya kwa kiwango na kwa ubora mkubwa sana. Kwa hiyo msanii wa Tanzania akifanya hivyo ni kama atakuwa anajizuia mwenyewe kuchaguliwa kwenye hiyo nomination. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa amekizungumza cha kwanza, originality, au sio? Watu wawe original, watu wafanye Bongo Flava yao, watu wafanye muziki wao, wascope na kupaste, waachane na hizo mambo, kwa sababu Grammy Academy inapokaa wao wanaangalia ni aina gani ya muziki umetokea wapi. Na utakumbuka na kitu ambacho kiko wazi na kipingiki kutokana na movement ambayo imefanywa na Afrobeat. Wasanii wa Nigeria wamekuwa wakiperform na sasa hivi imekuwa ni tishio kubwa sana duniani kote. Tumekuwa tukiona pia kuna baadhi ya wasanii wengi wa Marekani walisema kwamba wao ndo wameipandisha Afrobeat mambele. Tuliona pia Akon, tuliona Lil Swizz Beatz ni kati ya watu ambao walisema kwamba wao waliipa Afrobeat ama muziki wa Nigeria kuweza kupenya mambele, kitu ambacho kilipingwa. Sasa kutokana na demand kuwa kubwa, tuzo kama Grammy haziwashirikishi, haziwataji wasanii wa Afrika, hasa wasanii wa Nigeria ambao wameonekana kupenya mambele. Hii ilipa push ama iliwapush kwa ukubwa zaidi waandaaji wa tuzo za Grammy kuona kuna kitu ambacho inatakiwa tukifanye kwa ajili ya Afrika, au sio bana? So ni kitu ambacho kiko wazi, Afrobeat imepush kwa hicho ambacho kimefanyika kwa sasa hivi na huenda tutarajie ama tutegemee Grammy pia wakaamua kuja kuziweka tuzo za Afrika peke yake, kwa sababu Afrika sasa hivi inapenya na uhitaji umekuwa mkubwa. Ukiangalia kwenye hichi kipengele Ambacho amekiongeza, kuna aina nyingi sana za muziki ambao wameutaja hapa, au vipi? Sasa Bongo Flava sio kama imetajwa peke yake, Bongo Flava imetajwa kwenye hicho kipengele cha muziki wa Afrika, the whole continent. Na utaona ni kwa namna gani competition ilivyokuwa ni kubwa. Kuna mapiano hapo, kuna Afrobeat, kuna Afrofusion, kuna Afropop, unanielewa vizuri, kuna Ghana drill, au sio? Yeah, ni mziki ambao pia umekuwa ukienda. Ni wakati sasa wadau wamekaa chini, lakini cha kwanza nimekuambia alichokizungumza ni kwamba tuwe na originality yetu, au sio? Tufanye muziki wetu original. Kama tukiamua kuichagua singeli, basi tutembee nayo singeli original, na kama tukiamua kuichagua Bongo Flava, basi tufanye Bongo Flava ambayo haina mahadhi ya muziki mwingine. Kitu cha pili ambacho alikizungumza ni kwamba wadau wa sanaa, lakini pia hata wasanii wenyewe wafahamu process ama ni kwa namna gani wataweza kuwa members Grammy Academy, kwa sababu utaratibu ambao waliuzungumza hapo ni kwamba ili uweze kuvote, ili uweze kuwa nominated kwenye hizo tuzo ni kwamba inatakiwa upigiwe kura. Sasa kura wanazipiga members wa hiyo academy, na hao members ni lazima wawe wamejisajili. Kuna fee ama kuna ada ambayo unatakiwa uilipe, na ada pale walizungumza ni kwamba ni kama dola 100, I think so. Ni kama 220,000 kama sio na 30, au sio? Natakiwa ulipie hiyo hapo ili uwe member, ndipo uweze kumpigia kura msanii fulani. Sasa basi, kama wasanii ama wadau wa Tanzania wakijiunga wengi kwenye hiyo kamiti ama hiyo academy ya kuwa members, basi wana uwezo wa kupiga kura nyingi ama kupendekeza majina mengi yakatokea kwa wasanii wa Tanzania. Lakini kama haitokuwa hivyo, basi hakuna msanii yoyote kutokea Nigeria akakupigia Mtanzania, ama mtu yoyote ambaye amejiunga kutokea Ghana akakupigia Mtanzania. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kila mtu anapambania kombe lake. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya stori kubwa ambayo hata wadau pia walikutana hapo wakaona ni kwa namna gani wanaweza kuipushi Tanzania. Yes, lakini pia wakazungumza issue ya production. Kwa sasa Tanzania inatakiwa to focus kwenye production ya international. Tunafahamu tuna sound yetu ya Tanzania, tuna muziki wetu wa Tanzania. Of course kwa nationwide tuko tu pale, tuna quality yetu ambayo Tanzania inafanya vizuri kwa muziki wa Tanzania, lakini tukija nje ya Tanzania tunahitaji kuinvest sana kwenye production, kwa sababu kitu ambacho kinaangaliwa pia na Grammy Academy ni wao wanaangalia issue za technique, vile ambavyo pronounce maneno, umenielewa vizuri. Kama ukiimba lugha ya Kiingereza ni kwa namna gani unatamka maneno, lakini pia content ya ngoma yako, ngoma yako inazungumza nini, pia ni kitu ambacho kiliwahi kuzungumzwa na Master J pia akazungumza, wasanii wetu wanatuaibisha hasa wanapoimba Kiingereza kwa sababu hawakijui, wanatamka maneno hovyo, na alizungumza wazi kabisa, sio kwa ubaya, kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapaswa kuzingatiwa kwa sasa hivi, kwa sababu Bongo Flava sasa hivi ina trend huko duniani. Watu wanataka kujua aina gani ya huu muziki ambao Grammy tuzo kubwa wameuweka. I see blessed Bongo Flava kuwepo pale, lakini bado hatujamaliza, competition ni kubwa. Hili ni swala la kitaifa, tunahitaji kucooperate pamoja, tuone ni kwa namna gani tutaipushi hii sound ifike pale. So wewe tuambie ni kitu gani ambacho unadhani kikifanyika tunaweza tukapata nominations kwenye Grammy Awards mwaka 2023 na ikiwezekana 2024 pale watu wakwarue matuzo. Na uzuri wa Grammy hawaangalii jina la msanii mkubwa, ukikizi tu vigezo, ukitengeneza kazi nzuri, ukipeleka kule, mziki mzuri always unamata, ujalishi una namba ngapi ama umeendaje. Utafahamu pia Grammy za mwaka huu ambazo zimetoka mwaka huu, kuna msanii kwenye R&B, ni msanii mchanga sana ambaye alikuwa anashindana na watu kama Chris Brown, na nielewa vizuri, na jamaa aliponyanyuka na tuzo, Chris Brown mwenyewe alishangaa, alimbuli sana huyo msanii na akasema kwamba wanampa tuzo msanii gani ambaye hata hajulikani. Lakini kigezo sio kujulikana, kigezo ni kazi gani ambayo unaifanya, ni content gani ambayo umeiandika pale ndani, au sio bwana? So it is what it is, ni trending story kwa sasa, ni kwa namna gani Bongo Flava itapushiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwaka 2024 wananyakua tuzo za Grammy Awards. Tuambie pia kwenye comment yako ni kitu gani ambacho wewe unahitaji kushauri, ama tuandikie ushauri wako hapo chini. Hii hapa ni VOT ENT, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata story mob zaidi. Hivyo yani.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725.
Au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.